Kulingana na babake mwenda zake ambaye ni afisa wa polisi kaunti ya Busia John Indimuli, mshukiwa Joy Indeche mwenye umri wa miaka 25 alimdunga Brian Indimuli baada ya wawili hao kuzozania mlo wa ugali.
Sasa kijana akamuuliza, na wewe mama, mbona isite wewe umeleta hapo ugali badala wewe kwa meza mzuri tukule, imeanguka chini. So shida ikatokea hapo, akataka kujua umekuwa umekunywa wapi. So hapo ikaleta maneno fulani fulani fulani. Kijana akaamua atafute yani kiboko kidogo kidogo kumuuliza ulikuwa umekunywa wapi, nimekuwaje hapo ukiwa sober, what happened? So sasa in that fracas akampiga kidogo akatoroka. So alikuwa nafikiri labda ametoroka ameenda.
Huyu mama alipika pombe na akawa mlevi. Saa za kupeleka chakula ilianguka chini, ndio kijana akalalamika, "Nimekukanya pombe na wewe hujasikia." Alichukua kiboko kamchapa, kamfukuza mbio, kafika mahali. Sasa bila alifika mahali, alikuja kando karibu na nyumba, kaenda kuchukua kisu, kamuita, "Kuja tena unipika vile umenipika."
Wazee wa eneo hilo wanahoji kuwa kulingana na mila ya jamii hiyo, mke anafaa kumpa mmewe chakula kwa heshima kubwa, jambo ambalo mshukiwa anasemekana kutolizingatia.
Huyu bibi aliletea bibi bwanake ukali na hakuweza kumpatia katika njia ile ya walio Kabarasi. Sasa kabisa wanasema mke akimpatia ukali ampatie kwa njia ya heshima sana.
Ilikuwa maneno ya kushangasha sana, sababu watu tulisutika tu kama nduru zinapikwa. Kufika huko tunakuta huyu pipi ametunga bwana yake kisu.
Naibu wa chifu eneo hilo Walter Namutali amethibitisha kisa hicho akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa.
Huwa tunaambia wananchi hasa kabisa hawa vijana youths wachukue mambo na masomo kuwa jambo la maana sana, ili wajaribu kujimudu katika hali ya kimaisha. Wakifanya hivyo itakuwa maisha yao itakuwa rahisi. Mara nyingi watakuwa na ugomvi ule hutokea mara kwa mara, wanakuja kujikuta katika hali ya ubweke ambayo inawafanya wanakuwa na vitendo vya aina hii.
Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa kwenye hifadhi ya hospitali ya Kakamega huku mshukiwa akiendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kakamega. Caroline Obwamu, Runinga ya K24, kaunti ya Kakamega.